Na mtazamaji, Kenya imepiga hatua kubwa katika kuimarisha ustawi wa kina mama na watoto. Takriban asilimia 90 ya wanawake wajawazito wakijifungua katika vituo vya afya. Hata hivyo, vifo vingi vya kina mama na watoto wachanga vinasababishwa na kuchelewa kwa upatikanaji wa huduma, changamoto za usafiri na kutopata huduma bora za afya kwa wakati katika vituo vya afya. Naam, ili kukabiliana na changamoto hizo, serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji, imeshirikiana na mashirika mengine ya kibinafsi na kuanzisha mpango wa M Mama nchini, kama jinsi anavyoelezea Alice Diana.
Takriban wanawake 6,000 na watoto wachanga 35,000 bado wanakufa kila mwaka kutokana na matatizo mbalimbali, hii ikiashiria kuwa mama mmoja kati ya 280 hufariki. Kuchelewa kwa upatikanaji wa huduma, changamoto za usafiri na kutopata huduma kwa wakati katika vituo vya afya vimetajwa kama sababu kuu za vifo vya kina mama na watoto wachanga. Katika jitihada za kukabiliana na changamoto hizo, serikali ya Kenya, serikali ya Marekani kupitia shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID na mashirika mengine wamekubaliana ushirikiano mpya wa umma na binafsi ili kuleta mfumo wa usafiri wa dharura uliopewa jina la M Mama nchini Kenya. M Mama ni mfumo wa dharura ambao husafirisha haraka wanawake wajawazito na watoto wachanga wanaokabiliwa na matatizo kwenye vituo vya afya vinavyofaa. Washirika hao wanachangia shilingi bilioni 2.5 ili kutekeleza mpango huo wa M Mama. Akizungumza wakati wa kutangazwa kwa mpango huo humu nchini, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, ambaye alisimulia matatizo aliyokumbana nayo wakati wa ujauzito wake wa tatu yaliyosababisha mwanawe kuzaliwa kabla ya wakati, alisema kuwa serikali za kaunti zimejitolea kushirikiana na washirika wote katika kuboresha afya kwa watu wa Kenya.
My youngest son, for those who know me, know he's very close to my heart. He was born premature, 2 months early. And you can imagine, because of the complication, both of us actually were told if we hadn't gotten into hospital within the hour, none of us would have made it. So this initiative is very personal to somebody like me. I know what it means for any woman out there who may need not just emergency care, but good care to get to a health facility, to get the support to deliver safely. So let me thank you once more and retaliate our full commitment to work with all of you in improving health outcomes for the people of Kenya.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha, ambaye aliongoza uzinduzi wa mpango huo wa M Mama, alisema kuwa serikali imejitolea kuimarisha mfumo wa huduma za afya na kukuza mustakabali mzuri kwa watu wa Kenya.
We are happy and grateful that USAID and partners, Vodafone, Safaricom, M-Pesa Foundation, are here and they have already said their commitments. And I want, on behalf of government, to commit good stewardship of the commitments that have been made here today.
M Mama imesifiwa kuchangia kupungua kwa asilimia 38 kwa idadi ya vifo vya kina mama katika bara la Afrika. Alice Diana, Dira ya Hope TV.